Tabora, karibu Toronto.
Tunaiomba serikali ituwahi kumalizia miradi.
Ni kauli ya wananchi pamoja na mwenyekiti wa miradi ya maendeleo ambaye pia ni diwani wa kata ya Itonjanda, Alfonsi Shushi, akieleza ujenzi wa bweni za wanafunzi pamoja na madarasa kuwa umekamilika.
Kwa ujumla katika kata yangu, kata ya Itonjanda, kuhusu upande wa miradi ya maendeleo ambayo iliyokuwa ikitekelezwa kwa kushirikiana wananchi pamoja na serikali na Haki Elimu imeshakamilika. Lakini pia tulipata milioni 80 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo mradi ile fedha zile zimekuja kupitia fedha za Uviko. Hapa sekondari tumekamilisha madarasa mawili na ofisi. Shule shikizi tumekamilisha madarasa mawili vile vile na ofisi, lakini pia na thamani za ndani.
Hamisi Abdalla ni miongoni mwa wananchi wakazi wa Itonjanda wanaishukuru serikali kwa kutoa pesa za Uviko kumalizia majengo haya, huku mwenyekiti wa serikali ya kijiji Lauliani Kayanda akieleza mbinu zilizotumika na kuomba zaidi pesa za kumalizia majengo vipolo.
Tunaishukuru serikali kwa kuweza kutuwezesha kufanikisha masuala haya, kwa sababu tuchukulie kata yetu hapa tayari tushamaliza mabweni. Ina maana shule zitakapofunguliwa wanafunzi wale waliokuwa wanapata adha ya kutoka mbali kukatisha masomo yao, kwa hiyo tayari kuna mabweni tayari.
Na ninashukuru vitongoji vyote tunapopata fursa ya kupata mradi, wana kijiji wote kujumuisha vitongoji vyote tunashirikiana vizuri sana na wako tayari kupokea miradi yoyote ambayo itakayokuja. Basi ninaiomba serikali, pindi wananchi tunapoanzisha miradi, serikali isituache tukabaki na viporo, kwani wananchi watadhoofika, hawatakuwa na moyo tena wa kuendeleza miradi.
Na hapa diwani Alfonsi Shushi anaeleza mikakati iliyopo kutokana na kata yake kushirikiana na kata jirani ya Ifucha.
Kwa kweli, kwanza nianze kwa kuwapongeza wananchi wangu wa kata hii, kata ya Itonjanda. Wamekuwa watu wa kusapoti sana pindi inapokuwa imepatikana miradi ya maendeleo. Mahitaji yetu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza jengo jingine. Hili jengo tulilokamilisha hili bado halijakidhi mahitaji ya wanafunzi. Hawa wanafunzi wanatoka mbali, ni kilomita 8 kutoka hapa makao makuu ya shule mpaka kuja kufika hapa. Kwa kweli hapa katikati kuna mitihani mingi wanayoipata.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.